Kusini, umemuelewa? Sasa tena kutoka wapi shekhe hapa tena? Hii dunia nyingine shekhe, tuna miaka si miwili bila sisi tunataja hapa tena tukusaidia tena. Au Mungu akakusaidia Mungu.
Oa.
Tuulize maswali ya mpira bwana yangu.
Sawa tayari.
Lete maswali.
Semaji, hongereni, mchezo ulikuwa mgumu, lakini ni kama ile kauli yako ilikuwa inaenda kutimia. Sema labda ulipolalia sijui leo pamekosekana.
Wana bahati hawa. Hawa Mamelodi. Nyie si mlikuwa mnaona kama Brazil hawa. Wana bahati hawa shekhe hawa. Mungu amewashikia hawa.
Watatamba pande zote, ila pande za Yanga hawezi kutamba.
Sisi tuliwaambia nyie wachambueni, wasifieni, wakuzeni, fanya kile mnavyoweza kufanya. Ila Yanga ikicheza Benjamin Mkapa, Yanga haiwezi ikawa timu nyonge kwa Mamelodi. Na nyie mmeona leo. Sisi tumecreate nafasi za kufunga nyingi kuliko wao. Nyingi kweli kweli. Clear chance 1v1 na goalkeeper nyingi kuliko wao. Sisi unyonge kwenye mpira wa Afrika hatuna shaka. Aje yoyote hapa kwa Mkapa taruka naye. Huyu matokeo ya bila bila yametufungua sisi kwenda kutafuta ushindi kwenye uwanja wake nyumbani. Kule kule kwenye watu wake tutakwenda kumnyamazisha huyu.
Yanga anaenda South Africa.
Hata moja moja huyu tutapata.
Yanga anaenda South Africa akiwa na Aucho, akiwa na Pacome, akiwa na Yao Yao.
Sasa mnaanza kutupangia tena.
Hapo sio amekosekana.
Hapa mnatupangia tena. Kule tutaenda na Nkane shaka. Na sisi ni wakubwa, kule beki bia taanza Nkane na kitaumana. Kwani mlijua Mkude atacheza leo na perform? Hivi nyie si ndio mnataka tuwaambie bana Aucho yupo anacheza Mkude mwanze kumshambulia Mkude. Huyo hawezi, mumpe pressure. Tukamwambia sisi kuja kucheza na nyie kwenye habari. Tukawa tunawapa hiki, Mbaga Gamondi kaseme hiki, sisi tunapandisha hiki. Yaani tukawa tunavuruga vuruga wenyewe mkawa muelewi. Lakini wamekuja vijana tukawa tunaandaa kwa utulivu. Bwana hii mechi Pacome hayupo, Yao hayupo, Aucho hayupo. Hawa watu ni kweli ni key players kwenye timu yetu, michezo mingi wamekuwa wakiamua. Unavyokwenda kwenye mchezo mkubwa kama huu, unahitaji kuwa na wachezaji wako wote bora uweze kupata matokeo mazuri. Tumewakosa hawa watu, lakini tulijua tumesajili kikosi kizuri. Tumewapa nafasi, wameweza kupambana na Mungu amesaidia. Ni vile tu kuna bahati kwenye mpira, hawa hawajaruhusu goli leo. Lakini tumetengeneza mashambulizi mengi ya kuhakikisha tunapata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani.
Semaji, unazungumzaje performance ya Clement Mzize?
Kajitahidi. Unajua nyewe mnaweza mkaa mnaangalia kwenye magoli yanayokosa. Lakini hebu angalieni Mamelodi. Ni timu ngapi huwa zina create nafasi dhidi yao? Yaani kitendo cha yeye tu kujiposition akaweza kupitiziwa mpira, akaweza kudribble kuingia kwenye box, amejitahidi. Amefanya kazi yake. Na sio kama mashuti aliyopiga yamekwenda off target. 50 to 60% mashuti yake goalkeeper ameyacheza. Maana yake alikuwa on target. Kwa hiyo ni performance nzuri kwake, bahati mbaya tu hayakuwa mashuti ambayo ameenda kuzaa goli. Lakini amelenga lango.
Man of the match kwa nani? Kwa Yanga Africa.
Man of the match leo ni wanachama wa Yanga wote waliokuja Benjamin Mkapa. Hawa ndio mashujaa wetu. Shekhe, sisi tungekuja hapa wenyewe hawa Mamelodi bila watu wetu hawa, hali ingekuwa ngumu hapa. Watu wamekuja hawa, wamepambana magetini, watu wameandika maneno mengi, lakini hawa wana Yanga ni mashujaa. Wameingia, wamepambana, wamekuja kuisupport timu yao. Dakika 90 tumeondoka hapa kwa heshima. Jana watu walikusanyana hapa, mechi ilivyoisha wameanza kuwa motivation speaker. Wanaanza kupeana ushauri. Hawa mashujaa wamekuja leo, wamesukuma timu yetu na heshima ya Yanga ipatikana hapa. Mamelodi mlikuwa mnaisema, mmeiona leo. Mlikuwa mnaichambua sio timu gani, mmeiona hapo leo. Mmeiona? Jibuni, mmeiona hapo?
Tumeiona wametoa sare.
Shalulile, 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 sio kapoteana hapo.
Ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca. Shalulile katoka mbele ya
Modiba sio nani? Mama tutatishe majina kibao. Kisa tu mtu mzungu mnakutisha watu. Haya, huyo mchile wenu akutana na mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Kama si ana Yanga bana.
Ile kauli yako semaji imetimia kusema kwamba wachezaji 7 wa Yanga wanaoweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa performance ya leo.
Sema wewe. Kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini? Hana match fitness, lakini kaweza kumatch na hawa wanacheza kila siku. Na hao wenyewe mnaita wakubwa. Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa.
Sasa hawa watu nyinyi ndio mlikuwa mnawakuza shekhe. Na sisi tena kwa nyamazishia kule kule. Kwa nini tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua?
Ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Si huyu kapoteana hapa leo. Tunaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona ndio Shauri ile kumbe ndio huyu. Tutaona Ibrahim Bacca pale.
Kumbe dakika zote Shalulile.
Mimi una muda anatoka natangaza mtangazaji. Shauri ile ndio kando huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri ile. Kama mchezo ni poteana hapa. Hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge wa kutishiwa timu Afrika hii. Sio timu gani hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapa? Tulitua pacha hapa. Huyo Mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Toa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa akija. Yoyote yule.
Yoyote yani.
Yoyote yule shehe. Na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
Nani sasa mwingine?
Si kuna Aseki sio na Mwarabu gani sio? Maka sisi kizingiti ni hiki tu shekhe. Tukishatafuna mfupa huu. Ah, finali hiyo kaka.
Yupo Mkonge National Ahli.
Ana pande zake za kutamba. Tana makolo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shekhe.
Na mikakati ya kwenda South Africa.
Mikakati hatuwezi kuambia hapa. Mikakati ya Yanga mechi marudiano inabakia kuwa wana Yanga na nyinyi mtaenda kuiona kwa Madiba. Nyinyi tulieni.
Wanasema msemaji msirudie bure. Wanasema msirudie bure bure, leo imekuwa kidogo ina tafrani kwenye mitandao ya kijamii.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Mimi niwaambie ukweli. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Mnakumbuka? Yes. Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Ah, amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika? Msifanye bure tena Yanga.
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa msemaji.
Shekhe, kila jambo ndio nakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake.
Hamasa zako zimelipa.
Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji nguvu ya mashujaa wetu hawakuja kuisupport timu. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa barani Afrika. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shekhe zinatokea kwenye mechi za ligi. Ni vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Ila kwa sababu sasa mshaona huyu mtu wenu mliokuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mnaanza kujadili bure. Jadilini Mamelodi mliokuwa mnamsifia, mchambueni sasa.
Uondoke kwenye bure.
Kudadadeki. Sasa hivi mmehamisha goli sasa. Kwa hiyo mada tena sio Mamelodi itamfunga Yanga. Mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwambie kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia tusikiamua. Wanatupangia bwana.
Unawaambia nini mashabiki?
Kubwa sana ni wale ambao walioingia mwanzo hawajatoa hela. Yaani walioingia mwanzo ni watu ambao hawana tiketi. Sasa hivi hapa kuna watu hao walinzi wanasema idadi kubwa sana ni wanafunzi. Unajua sasa hivi wanafunzi kwa shule zimefungwa. Kwa hiyo wanafunzi wanajaza uwanja, nini inakuwa sisi tuliokata tiketi hatuwezi tukasema mtu amekata VIP A au C au atoke kule saa 1 au saa 2 nyumbani.
Suna tiketi yako shehe,
Ana VIP A anajiamini kuja zake saa 1, anajua nikimaliza kufutari naenda zangu uwanjani wakati na nini ticket. The way unakuta hii hapa VIP mimi naipeleka wapi? Pesa yangu inaenda wapi? Naumia kama nani? Mwana Yanga.
kama shabiki mwana Yanga.
Sasa unakuta ni kweli bure iwekwe, lakini kuna mechi baadhi ya game.
Unaangalia game, unaangalia game.
Kama hii hapa ingeweka kima cha chini 3000 kwa wale wa mzunguko, kidogo ingesema kwa mwanafunzi hapo ama yule mtu ambaye wafujo, kwa sababu ukicheki walioingia wingi wa mapema. Mimi nimepita saa 3 hapa, nimekuta watu wengi walioingia kwanza hawana jezi. Ya saa 3 asubuhi. Walioingia wingi hawana jezi. Walioingia wingi unakuta hawa sio mshabiki kabisa, lakini anaingia uwanjani the way unamtizama unatizama. Sasa sisi kama sisi hapa tuliotoa pesa hatuna uwezo wa kurudishiwa hela zetu.
20,000 hapo umetoa hiyo.
Ya 20,000 VIP B. Sasa mimi naipeleka wapi? Kama mimi mshabiki, unanipa motivation gani ya kuja uwanjani siku ya pili? Kama sasa hivi tafrani zote hizi hamna amani tena. Sasa tuseme ukafosi ukaingia sasa hivi uwanjani, unaenda kutizama mpira wapi na wakati hakuna nafasi? Unajiuliza tiketi katika VIP A au B au C inakuwa ni tiketi nini? Zinakuwa na kiwango, si ndio? Sasa unajiuliza hizi VIP A, B, C na sisi tuliokaa nje zimeenda wapi kaka? Tunaumia kama sisi wa nini? Tunakuja kuipa support timu lakini inatupa nini? Sisi kama washabiki inatuangusha.
Inawaangusha.
Hatusemi kama VIP si nini, ila inatakiwa kunini? Kuwekwa baadhi ya game. Game hii kuona tunaweka bure. Lakini game kubwa kama hizi hatuwezi tukaweka bure. Kwa sababu gani? Hii tuna washabiki ni wingi wanaokuja, kama alivyosema kaka, watu wanalia kweli. Ukisogea kule watu wanalia. Kuna mmoja akapigwa mabomu pale. Sasa unakuta pesa umetoa hela na adhabu unapata. Nini majibu?
Ujumbe wako sasa kwa uongozi wa Yanga, lakini kwa Ali ambaye ndio kiongozi namba moja kwenye hamasa na kuwaita ninyi mashabiki.
Hakika mimi kusema la ukweli na namkubali sana Ali Kamwe, lakini pia nataka kumpa huu ujumbe. Ni kweli baadhi ya gemu tunatakiwa tusinini tuweke nini viingilio.
Viingilio.